Okay, so katika kipindi hiki kigumu ambacho Tanzania tumekipitia baada ya kumpoteza mwanamuziki wa kizazi kipya Haitham Kim, acha leo tufanye mapitio ama marudio ya vitu ambavyo ashawahi kuvifanya na vitu ambavyo pengine wewe huvijui kwamba Haitham ameshawahi kufanya, kwa sababu nimeona comments za watu wengi sana wanasema kwamba huyu dada hatukuwahi kumjua kabla, lakini leo ndio tumeweza kumfahamu, na wengine ndio wamefahamu kwamba Haitham kumbe alikuwa na mtoto na nini. Watu wameumia sana. Na posti yake ya mwisho kabisa ambayo imepostiwa katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo hii post imepostiwa na wanaoendesha hii page, imetoa tu shukurani za dhati kwa wale wote ambao wameshiriki kikamilifu kabisa katika mazishi ya Haitham Kim. Na hii posti inasomeka kwamba we would like to express our sincere gratitude to the government of the United Republic of Tanzania, the media, artists, doctors at Temeke Region Referral Hospital and Tamar Hospital, neighbors, relatives, friends, and all those who have shown their support in a various way. Sasa hizi ni shukurani tu ambazo zimetolewa kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameweza kushiriki katika msiba huu. Ni kitu ambacho cha kusikitisha sana. Siku zote alikuwa anaposti mwenyewe kwa mikono yake, lakini leo page yake Instagram imepostiwa pasina ufahamu wake, pasina kuhusika kwa namna yoyote. Kama hujawahi kujua ni kwamba ngoma ya pili ya Haitham Kim ambayo pia iliweza kufanya vizuri sana na kumfanya watu wengi waweze kumfahamu ni ngoma ambayo aliimba na Wema Sepetu. Yes, you heard me right. Wema Sepetu ndio aliimba na Haitham Kim, na ile ngoma watu wengi mlikuwa mnaisikia lakini hamkuzingatia nani aliyeimba. Ilikuwa inaitwa Playboy.
Inawezekana wenda na nyota, na nitashangaa kama shawai hata kuniwaza.
So hiyo ndo ngoma ambayo Haitham aliweza kuimba na Wema Sepetu, na leo pia nitakuletea wale wote ambao washafanyaga kazi na marehemu Haitham, na utashangaa kwa sababu si mmoja wala wawili, ni wengi na ni wakubwa sana. Ndio maana utashangaa kwamba mbona mimi nilikuwa simjui, lakini mastaa wakubwa wameweza kuhudhuria katika msiba wake. Hii yote ni kwa sababu Haitham hakuwa mdogodogo.
Usimwambie. That's his game. He always does that. Nanzanzaje?
So hako kasauti uliko kasikia hapo ni kasauti kama Madam, na hata ukiangalia hiyo nyimbo pia imeandikwa Haitham Kim featuring Wema Sepetu, lakini Wema hakuweza kutokelezea katika hiyo video. Of course alimsupport vya kutosha kabisa, na kipindi hiko alikuwa bado yuko katika lebo ya Marco Chali na alikuwa anafanya kazi na kina Daxo Chali na nini. Na kama una kumbukumbu nzuri ama wewe kama ni mfuatiliaji wa music ama industry hii hapa ya entertainment muda mrefu, utakumbuka kipindi ambacho Haitham pamoja na nini yule girlfriend wa nani jamani tena, Wanai wa Mitego, waliweza kuondoka pale kwa Marco Chali, na waliondoka kwa sababu ya skendo za hapa na pale kwamba producer alikuwa hana tabia nzuri sana. Sawa eh? Sasa baada ya kuondoka kwa huyu Haitham Kim ndio akaanza kujisimamia mwenyewe, kufanya kazi zake mwenyewe, lakini tayari alikuwa ashaanza kwenda mjini. Okay, baada ya Wema Sepetu, Haitham Kim alikuja kuimba ngoma na wasanii wengine kadha wa kadha. Wacha tuone ngoma ambayo alifanya pia na Mwana FA.
Njoo, njoo, natikisika nimelewa.
So hiyo ni ngoma ambayo Haitham aliweza kuifanya na mheshimiwa waziri wa sasa hivi ambaye anaitwa Mwana FA. Na kama mna kumbukumbu nzuri, hapo juzi baada ya taarifa za Haitham kuumwa ziliweza kumfikia baada ya Harmonize kuweza kumtumia ujumbe mheshimiwa Mwana FA, na alipopata ujumbe basi akaamua kusaidia kwa asilimia almost 100 kabisa katika matibabu ya Haitham. Kwa hiyo swala la pesa tena za matibabu likawa sio tatizo tena, lakini ndio hivyo, mapenzi ya Mungu hayana makosa, ikawa imetokea hivyo. Lakini ukaribu ambao alikuwa nao mheshimiwa Mwana FA pamoja na Haitham Kim pia uliweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kumpa support kwa asilimia zote katika swala hili la matibabu, kwa sababu kama mnavyojua mume wake alisema kwamba ilikuwa inatakiwa shilingi 700,000 kila siku kwa ajili ya huduma ambayo alikuwa anaipata pale hospitalini, lakini ndio hivyo, bahati nzuri mheshimiwa akawa amejitolea kusaidia, lakini pia walifanya hiyo ngoma, na acha tusikilize kidogo kipande ambacho Mwana FA aliweza kuingiza sauti yake katika hiyo nyimbo ya Haitham.
Sasa tuondoke wala sitabisha.
I wanna dance with somebody.
Yes, so hiko ndo kipande ambacho Mwana FA ameweza kukiingiza katika hiyo nyimbo ambayo alifanya na marehemu Haitham Kim. And of course ilikuwa ni nyimbo kali, lakini kitu kingine ambacho nimekiona hapa ni kwamba Haitham alikuwa anajitahidi sana kuhakikisha anatengeneza connection, anapush mziki wake sana. Ehe, japokuwa support haikuwa kubwa sana kutoka kwa mastaa wengine, lakini dada alikuwa anajitahidi mno kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Lakini pia Haitham kipindi cha msiba wa marehemu hayati Magufuli aliweza pia kuimba wimbo wa maombolezo. Nataka pia tuusikie kwa sababu this is a recap ya matukio ambayo yako related na hiki ambacho kimeweza kuhappen. Wacha tusikie jinsi ambavyo Haitham alitengeneza nyimbo ya huzuni kweli kweli katika kile kipindi ambacho baba yetu marehemu Mzee Magufuli aliweza kufariki kile kipindi, na watu wengi waliweza kuimba, kila mtu aliimba kivyake kwa sababu aliondokea madarakani, mnajua. Kwa hiyo pigo lilikuwa ni zito hasa.
Pengo lako halizibiki kamwe, huo ndo ukweli. Umetuachia masikitiko, Baba Magufuli.
So ndo hivyo ndugu zangu, huwezi kujua wewe kesho utakuwa wapi ama baada ya miaka miwili mitatu utakuwa wapi. Kifo ni fumbo kubwa sana kwa sababu first of all hujui utaelekea wapi. Though tunaelewa kwamba tuna imani ambazo zinatuambia ama zinatuaminisha kwamba ukifa utaenda sehemu fulani, lakini pia hujui lini utaondoka, mnajua. Kwa hiyo kifo ni fumbo kubwa sana. Haitham hakujua kama na yeye baada ya miaka kadhaa ataondoka, lakini aliweza kuhuzunika katika kipindi kile cha msiba wa hayati Mzee Magufuli ama hayati baba yetu Mheshimiwa Rais Magufuli. Ukipita katika YouTube yake utaona vitu vingi sana ambavyo Haitham alifanya, watu wengi ambao alishirikiana nao. Kuna ngoma yake ya mwisho ambayo ilikuwa inaitwa Dubai, na hii ngoma alifanya kwa sababu Haitham nusu ni mkwetu lakini pia ni mtu wa Dubai huko. Kwa hiyo alifanya hiyo ngoma kwa ajili ya kuwakilisha kwao, lakini akaja pia akafanya featuring nyingi sana ikiwemo featuring na Kontawa, The Voice, akafanya pia featuring na Abdu Kiba, akafanya ngoma na Huba, akafanya ngoma na Dayo pamoja na Lord Music, lakini pia akaja akafanya ngoma na Kusa pia, lakini pia akaja kufanya ngoma nyingine na Wise, akaja akafanya ngoma pia na Young Lunya, amefanya ngoma nyingine pia na okay, naendelea kutafuta collab ambazo amezifanya ili uweze kuelewa kwamba huyu mwanadada amefanya ngoma nyingi kiasi gani, lakini pia unaweza ukaenda kuangalia ngoma alizofanya. Na ngoma yake ya kwanza alifanya na Belle 9 ambayo ilikuwa inaitwa Ni Wewe. Ndio ngoma ya kwanza kabisa ambayo aliipakia katika YouTube yake na ipo mpaka leo hii. So kama bado unatamani kuendelea kujua zaidi kuhusiana na huyu mwanadada mrembo kabisa, ukiingia tu kwenye YouTube yake basi utakutana na ngoma zake zote na featuring zote ambazo aliwahi kuzifanya enzi za uhai wake. Nikukumbushe tu chanzo cha kifo cha Haitham Kim, inasemekana ni mapafu yake kupata matatizo na ndani ya wiki moja tayari akawa ameshatutoka. Kwa hiyo ni kama kifo fulani hivi cha ghafla cha kushtukiza kwa sababu hajaumwa muda mrefu, na hii pengine ni kwa sababu hakujua tatizo lake muda mrefu. Moja kati ya wasemaji wa familia aliweza kuzungumza hilo na kusema kwamba Haitham aliumwa ndani ya wiki moja kwa sababu pengine hakupima before ili kuweza kujua kama ana matatizo ya mapafu na kuyatibu mapema. So akawa amepima ndani ya hiyo wiki baada ya kupata matatizo ya upumuaji, kushindwa kupumua vizuri. Baada ya kuona kwamba hali imekuwa mbaya, ndio akaenda hospitali kupima, na baada ya kupima akagundulika ana shida ya mapafu, na siku zilivyozidi kwenda ndivyo ambavyo Haitham alizidi kuwa katika hali mbaya kufikia hatua ya kuwekwa katika uangalizi maalum ICU, na mwisho wa siku basi akashindwa kuweza kujitetea ama kutetea uhai wake. Unajua siku zote bana, uhai uko mikononi mwa Mungu. Yaani utake usitake, ipo siku utalala chini. Si wewe si mimi, njia yetu sote ni moja kabisa, njia yetu ni moja. Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba Mungu atupatie mwisho mwema, lakini vile vile kikubwa ni kuhakikisha unaishi katika njia na misingi ambayo ni mizuri, ili hata mwisho wako uje kuwa ni mzuri. So guys, hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa, ndivyo ambavyo recap ya matukio machache ama watu wachache ambao waliweza kushirikiana na Haitham Kim katika kufanya kazi, na kama nilivyokuorodheshea hapo, Wema Sepetu, Belle 9, Kusa, Kontawa, Young Lunya, Mwana FA na wasanii wengine kibao waliweza kufanya kazi na Haitham Kim, na mpaka kufikia umauti wake, basi mwanadada alikuwa ashafanya kazi za kutosha sana. Na mimi sina la ziada guys, niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.